Movie yetu inaweza kutuonesha mapacha wawili ambao wanafanana sura ni balaa. Wote ni warembo haswa. Ni pisikali high class, lakini mapacha hao hapo wana tabia tofauti tofauti. Mmoja anaonekana kuwa ni mdada ambaye ana bidii sana na kupendwa na watu, huku mwingine akionekana kutawaliwa na hisia za wivu za kiwango cha juu pamoja na kutokujiamini. Familia hiyo inaonyesha kuwa na upendo, lakini pia inachangia katika mvutano huo bila kujua wala kufahamu kuwa wawili hao wana vita kubwa mno ambayo ipo ndani ya maisha yao. Mara nyingi wazazi wanaosifia kwa namna ambayo inaongeza katika ushindani. Ni kama game ya Manchester Derby, huku City kule United, huku Barca kule Madrid. Na ndilo jambo moja ambalo linafanya pacha moja kujihisi ni mbaya na ambaye hana hata thamani. Hali ya chuki imejengwa haraka sana moyoni mwa pacha mmoja ambaye anaanza kuishi kwa wivu mkubwa. Pacha mmoja ni slay queen hatari sana na anapenda kung'aa na ananata ile mbaya na anatamani kila sehemu watu waelewe kuwa yeye ni princess haswa. Huyo hapa si mwingine bali ni Ivy, lakini mwenzake ni mdada ambaye ni simple na mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida. Huyo hapa yeye anaitwa Eva. Ivy akiwa shule anakuwa kama vile malkia, kwani kila mtu anamfahamu kwa staili zake za moto za mitindo. Kifupi si mtu ambaye anapenda kuvaa nguo za bei nafuu na ananata, huyo ni balaa. Hivi akiwa shule alikuwa anaondoka na kijiji cha watoto wa kiume ambao walikuwa wanamtamani sana. Na kwa upande wa pacha wa pili, yeye alikuwa na muda wa fashion wala kupaka makeup nyingi usoni. Dogo aliwekeza na kuweka mtaji mkubwa sana zaidi kwenye ubongo. Huyo hapa Eva ni kipanga haswa na anawakimbiza wenzake darasani mbaya balaa. Ni kama vile dogo aliamua kuonyesha watu kuwa yuko tofauti na pacha wake hivi kwenye pepa. Ilikuwa ni jambo la kawaida sana kukuta mitihani ya Eva yote ikiwa na daraja A tupu, wala sio daraja B, bali Eva alikuwa anachapa daraja A tu. Mvutano wao kuwa tu nyumbani bali hadi shuleni. Kwani hivi ni pacha ambaye alikuwa ni maarufu pale shuleni na alipata nafasi ya kudeti na kijana ambaye alipendwa na wote wawili. Pacha mwenye wivu hawezi kuvumilia kuona mwenzake akiwa anang'ara. Grey naye ni dogo ambaye alikuwa amezimika mbaya na Eva, na mara kadhaa amekuwa akijaribu kumuonesha Eva kwamba anampenda sana, ila tatizo ni kwamba hivi naye alikuwa anampenda sana Greg. Picha linaanza, Sterling anakata moto mapema. Hapa ni vita mura. Hivi na Eva wote wakaanza kuweka bifu juu ya Greg, ila kiuhalisia Greg amedata sana na Eva, maana yupo simple sana alafu ni pisi balaa. Bi mkubwa akawa anashindwa kuelewa vita ambayo imezuka baina ya watoto wao, ila taratibu anaanza kuelewa kuwa mapacha ambao mwanzo walikaa pamoja kwenye mfuko wa uzazi, ila kwa sasa wamekuwa ni paka na panya. Mapacha wanaanza kupigana vita ya baridi kila mahala. Eva anapojaribu kuomba tishu, anapokea jibu la kinafiki kwamba atumie nguo zake maana ni chafu kila wakati na hazijawahi kuvutia. Eva anaamua kujibu mapigo kwa kusema kuwa wamepewa matokeo naye binafsi amefaulu na kupata matokeo ya daraja A tena kwenye masomo yote. Ile kusikia pacha wake anajibu mambo fai hivi, anachukia na kumwambia Eva akae kimya, na hii hapa ni kwa sababu ya kuhofia asije kuulizwa alama zake ambazo amepiga misogi ya kutosha. Eva anachokifanya ni kumchapa maneno hivi, anamwambia kwamba aache kutumia muda mwingi kwenye kufanya makeup na aanze kusoma kwa bidii. Nyumba ikaanza kuwa kama studio vile, hakuna kulala, maana mapacha wawili ni pasua kichwa ile mbaya. Kila mmoja hataki kumpatia mwenzake nafasi ya kupumua wala kunywa maji, yaani ni kazi kazi. Hofu kubwa ya hivi ni kwamba anaona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Greg kumpenda Eva, ingawa mtindo wa mavazi wa Eva sio mzuri kama wake, lakini ukweli ni kuwa Greg waga anapenda mwanamke ambaye ana mambo mengi kama ambavyo yupo hivi. Greg anapenda mwanamke ambaye hapaki makolokolo mengi mwilini na wala kuwa maarufu, na ndio maana anakuwa karibu sana na Eva. Mshiwa pamoja na bi mkubwa wakawa wanajadili kuhusiana na mapacha hao. Bi mkubwa akawa anaona kuwa waweke sheria ili nidhamu iweze kurejea kwa watoto wao, ila Mshiwa anasisitiza kwamba wanatakiwa kutoa nafasi kwa watoto wao waweze kupata kuifahamu dunia zaidi, na huku wakiwaruhusu wazungumze kuhusu hisia za maisha yao kwa wazi zaidi. Upande wa pili wa marafiki wa Eve wanamjaza ujinga kwa kuambia kwamba hatakiwi kushusha silaha chini, inatakiwa pambane ili kumpata Greg kutoka mikononi mwa Eva. Hivyo anaamua kubadilika ili aanze kuwa kipanga darasani, apate kujibu maswali magumu ili mwisho Greg aweze kubadilisha gia angani. Lakini jambo hili hapa likawa gumu kwake. Lakini pia Eva naye anapigwa na wenge, kwani anaanza kupiga makeup ili aweze kumvutia zaidi Greg. Naye kikamlamba kwa sababu akaanza kuonekana kama katuni vile, akawa anavaa heels ambazo anashindwa hata kutembea na ilibaki kidogo tu avunje kisigino. Hii hapa ni furaha nzuri kwa hivi, lakini kwa Greg ni nafasi nzuri ya kuonesha upendo kwa Eva. Lakini Eva anaamua kumpiga Greg na kitu kizito kwa kumuonyesha kwamba yeye anamuelewa zaidi Chris. Ni hapa ndipo unakuja ule pale msemo ambao unasema kwamba anayekutaka umtaki, unamtaka ambaye hakutaki. Uvumilivu ukawashinda na wakaamua kupigana tu, na kesi ikamfikia mkuu wa shule. Wanapokwenda huko, kila mmoja akaanza kumlaumu mwenzake kwa kusema kwamba anafanya maisha ya mwenzake kuwa magumu. Eva anataka kuwa maarufu kama hivi, huku hivi naye akiwa anatamani kuwa kipanga darasani kama Eva.
Kwa hiyo kila mmoja akawa anatamani kuishi maisha ya pacha wenzake. Hivi na Eva sio mapacha tu, bali ni mapacha ambao wapo kwenye vita ambayo si ya kawaida hata kidogo, kiasi kwamba vita yao inakwenda mpaka kwenye mashindano ya kitaaluma, ambapo wawili hao wanakutana tena. Kila mtu akawa anapanga njama za kuharibu upande wa mwenzake. Eva akiwa anashirikiana na rafiki zake wakabadilisha majibu ya shindano hilo. Kwa hiyo hivi akawa anakariri majibu ambayo ni ya uongo kabisa, na kwa kuwa ni kichwa maji, basi akawa anaamini kwamba yapo majibu ni sahihi. Lakini pia hivi akiwa na shosti zake akawa anatumia nafasi hiyo hapo kuweza kumharibia kabisa Eva. Wakaweka makeup ambazo ni tofauti ambazo baadaye Eva atakuja kuzitumia, na punde tu baada ya kuzitumia ataonekana mdada mwenye sura nyekundu isiyovutia kabisa. Kwenye jukwaa la mashindano hayo, hivi anachapika ni hatari, anakwenda kinyume na kila swali kiasi kwamba watu wakaanza kujiuliza kwamba alikubali vipi kuja kushiriki katika hapa mashindano na wakati anatope kichwani. Wanafunzi wenzake wakaanza kumcheka ni balaa, kwani kuna baadhi ya maswali ambayo yalikuwa ni mtelezo, yaani mtu yoyote anaweza akajibu, lakini hivi akayakosa yote. Eva anapoingia ukumbini watu wote wakawa wanashangaa, mbona uso wake umekuwa kama kitumbua? Wazazi wanashangaa kuwa kwa nini Eva ana uso wa ovyo kiasi hicho, ila marafiki wa Eva wakawa wanafurahi ni balaa. Baada ya aibu na maumivu, mapacha wao kalazimika kukaa chini na kuyazungumza. Hivi akakubali kwamba yeye ndo alihusika na kubadilisha mekapu za Eva. Lakini pia Eva akakubali kwamba alibadilisha maswali. Wakagundua kwamba badala ya kushindana, nguvu yao kubwa ipo katika kuwa kitu kimoja, na ni marafiki zao ndo ambao walikuwa wakichochea moto wa chuki baina yao. Lakini kwa sasa mambo yakaenda vizuri kabisa, wakapatana na kwenda sawa. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.